Ulimwengu nayo taarifa hilo sahihi, na kila mwana historia anakubaliana nayo hiyo, kwamba toka alipoishi chini ya anga la nchi ya Misri, Cleopatra Malkia. Fine. Mimi nilizaliwa Njiti. Unajua actually mimi nilizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 1953.
Ni mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ansi Ulaya, na leo tumekuja kumtembelea mzee wetu, mwanamuziki mkongwe kabisa wa bendi. Nikisema mkongwe namaanisha ni mkongwe hasa kwa sababu ameweza kufanya nyimbo nyingi mbalimbali na zimefahamika. Kuna Cleopatra, kuna Christina, kuna Mashujaa, vitu yani nyimbo nyingi, na hata miaka ya karibuni pia naye aliachia vibao vyake vingi. Japokuwa yeye pia ni mkongwe, lakini ana mtoto pia naye ni mwanamuziki bora kabisa, msanii bora kabisa, Banana Zorro. Tuko eneo la Kisota, Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Tutaenda kuzungumza naye kwa sababu hapo katikati alikuwa anaumwa, tukaona ni vyema sasa tuje kumtembelea tujue hali yake.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mzee Zorro, habari za siku?
Kwa kweli namshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema ni miliki yake Mwenyezi Mungu. Naendelea vizuri sasa na najua niko na Mwaisa hapa. Mjukuu wangu anaitwa Salimini. Sasa ameanza kuniita mimi Mwaisa na mimi nimemrudishia.
Vipi hali sasa, unaendelea? Tukusikia unaumwa tukasema ni vizuri kuja.
Nililazwa kama wiki mbili na nusu pale Muhimbili, Mwaisera namba 8, chuma namba 312. Yaani ilikaa pale karibu wiki mbili na nusu. Nakumbuka kwamba Easter nilikuwa pale, Idi nikawa pale. Esikia? Yaani mpaka watu wanamaliza sikukuu zote. Mei Mosi nikawa pale. Kwa hiyo birthday yangu ikafanyika pale.
Ulifanya Muhimbili?
So nilifanya nilikuwa niko pale naumwa lachi lachi tarehe 24 April niko pale. Kwa hiyo unajua mwaka huu umekuja na mazonge kama mwaka jana alipoondoka binti yangu. Na nilianza kuumwa ile siku aliondoka Maunda tarehe 13 Aprili ndio nilianza kujisikia naumwa. Mpaka ilipofika kwa tarehe 10 na kitu ikawa too much. Kwa kweli nilipata infection tumboni, natapika sana nyongo, nitapika nyongo, natapika uchafu na kukaa na infection katika blood. Namshukuru Mungu, namshukuru Banana na mwanangu Mwana FA walipambana kwa kusimamia vipimo kwamba kila dokta akitoja sana, asije kuwa mzee ana tatizo hili, tungechukua kitu fulani, nasema okay, tuchukue. Na wakawa na up zile pesa zinazotakiwa. Japo mimi nina bima, nilikuwa na Mheshimiwa Rioba TBC katika sherehe kubwa sana nakumbuka. Lakini ile bima ikawa bado nahitaji top up. Dawa, ile bima ina cover dawa, lakini kitanda nini inabidi watoto wachangie. Kwa kweli namshukuru Muumba na wakanipigania sana, sababu nilikuwa Muhimbili sitaki kula, siwezi kula, nakunywa tu juice, nakunywa tu labda matunda nini nini, tikiti maji, nakula Rosetta, ndio vitu nilikuwa naweza kula for 2 weeks, lakini kwa siwezi kula kabisa. Kwa hiyo nilipokuja nyumbani, siku naondoka kule nilikuwa wanaita nini? Wanaita niliondoka kule nilikuwa garbage, yaani lachirachi, kwa sababu mwili ulikuwa hauna chakula na sina nguvu. Basi watoto wangu wakachukua na manesi wakanisaidia kupeleka kwenye taxi. Kutoka hapa kijana nyumba pili anaitwa wa nyumba pili hapo, kijana mmoja wakasaidiana na mtoto wangu kuniingiza ndani.
Kaja sasa.
Nikafurahi kwenye kitanda changu, chumbani kwangu, kwenye choo changu, yaani nilifurahi sana kwa wiki. Kwa hiyo sasa nikalala.
Na mzee Zorro anasema kwamba ulianza kujisikia vibaya baada ya yani kipindi kile cha Maunda ulianza kujisikia vibaya.
Kuna maua Bougainvillea. Maunda alikuwa anapenda siku nyingi sana.
Maunda.
Maunda binti yangu marehemu alikuwa anapenda sana bougainvillea fulani kuja nazo za pinki. Sasa nikaona hapa niweke katika dude la maua kubwa nipeleke pale kaburini. Nikamwambia jamaa itabidi nifuate na gari, kumbe gari yake ikawa imeharibika. Sasa ilikuwa tarehe 13. Sasa najisikia naumwa, nikashindwa kuchukua Uber kwenda pale. Sasa baada ya muda nikaanza kuwa najisikia vibaya zaidi. Sasa kuna siku kikaja kichomi, nikampigia simu mke wa Dr. Oza. Na dokta hapa rafiki yangu, kama familia yangu, wako ndugu zangu hapa ambao nikipata matatizo wanakuja kama Dr. Oza, mke wake, ndugu Machumu, ndugu Moyo, nani rafiki yako la kuangalia mpira Banga, wote wanakuja kuniona na kusaidia kusimamia sana. Ni watu wazito hapa Kisota. Kwa hiyo nikamwambia njooni, mimi naumwa. Sasa hata watu niko peke yangu. Atafungua mlango na akasema nyinyi mkija mruke ukuta. Afu kwa sababu kwenye dirisha langu kuna mlango, nimeacha dirisha moja wazi. Nikamwambia Dr. Oza, profesa Dr. Oza na kitambi chake asingeweza kupenya. Sasa ikabidi daktari akaona mzee Zorro anaumwa. Akampigia simu Banana. Sikutaka kumhangaisha Banana. Nijua tunaweza kesi ndogo. Banana kaja anafoka sana, baba kwa nafaa hivi. Nikamwambia I'm sorry. Nijua tatizo dogo. Sasa namwambia mzee Oza mzee kama wewe. Ana miaka 69 anaenda 70 kama wewe. Na mke wake naye mzee naye amestaafu, ni madaktari wamestaafu. Sasa mwambiaje wavuke ukuta? Nijua wale wanaweza kufiti. Basi wakanichukua wakanipeleka dispensary Caritas. Caritas wakasema no, mpekeni mzee Zorro Muhimbili. Nikapelekwa Muhimbili, nikamshukuru Mungu. Nikapokelewa vizuri. Emergency na dadangu mmoja mwisho akamwambia Zahir Ali, pole unaumwa. Niambie kila kitu, unaumwa nini? Kama mimi natapika tumbo haliniumi lakini natapika sana. Unaharisha? Nikamwambia hapana. Unaoma? Nikamwambia mimi sipatagi homa. Hata joto la mwili sipati. Kwa nini? Nikamwambia mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Wazungu fulani kule Bulyanhulu. Zamani nilikuwa nikiumwa kama vile najua malaria. Kuna wazungu wakati fulani niliumwa sana. Kama hivi nikalazwa. Unaona? Sasa Bana alichukua hela watu Bulyanhulu na kuja na baba. Wale jamaa wametuma ndege tuondoka saa 11 alfajiri. Sasa baba lazima twende. Kama sasa mimi nitaendaje, mimi naumwa? Si naambia nipige picha nimelazwa, sasa hamna. Sasa tunakuchukua bwana. Aje Banana yani una ujeshi jeshi sijui. Nilimlea kijeshi, maana nilikuwa ndo natoka jeshi. Nilikuwa na principles zote za kijeshi. Basi Banana akanibeba na wanamuziki wake. Akanitia kwenye gari mpaka airport, kapanda ndege. Kufika kule wakanibeba wakanishikashika mpaka hospitali. Akaja daktari mkuu pale mzungu. So unaumwa nini Mr. Zorro? Nikamwambia nadhani nina malaria. Akanipima vipimo vingi sana, sio CT scan nini, damu nini. Akaniambia Zorro, huwezi kuumwa malaria. Una antibodies nyingi sana. Inaonekana umezaliwa katika eneo lenye mbu. Nikamwambia Dar es Salaam pale Kariakoo. Nyumba yetu ilikuwa ya makuti afu juu ilikuwa haijazekwa. Mbu akitoka chooni wote ndani. Kacheka sana mzee. Hii ni infection. Baada ya wewe kuumwa na mbu unakuwa unapata infection tumboni. Kwa hiyo ukiona unapata infection ujue ni mbu amekusababishia. Tafuta madawa yanayotakiwa. Nikatibiwa. Ukweli usiku niliimba, nishangaza. Nikaweza kuimba.
Ilipofika saa 6 nikamwambia hapana, naenda kulala. Kwa hiyo hiyo ndo nikajua mimi siumwi homa. Kwa hiyo hata nikiumwa vipi najua siumwi homa.
Mzee Zahir, umezungumza kitu ambacho mpaka leo nahisi kwamba ni mwaka karibu tangu Maunda Zorro atangulia mbele za haki. Na ukasema kwamba kuna maua huwa anayapenda na ulitamani sana yale maua yamfikie pale kaburini. Kwa nini uliamua hivyo?
Kwa sababu napenda. Nitapeka pale, nitaenda kupanda na kule kule nyumbani kwao kwa watoto wake. Nitaenda kumpandia kwa yale ameshaota. Ni kunyanyua tu ile dude kusafisha kumwekea pale. Anapenda sana Maunda.
Na tangu sasa hivi mwaka atangulia mbele yake, ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana kupitia Maunda?
Everything. Yaani kila kitu. Naweza kuwa naangalia movie kwenye simu au kwenye kompyuta au ukutani kwenye TV. Nikiona mtu anabembeleza kitoto kinalia nakumbuka. Kwa sababu watoto wangu niliwalea mwenyewe toka wadogo sana. Wote Banana Maunda wote. Niliwalea mimi mwenyewe kwa mkono wangu na nilikuwa tunatoka jeshini. Nikiondoka na wafungia majirani wanasema, wewe mzee, wewe unafungaje nyumba? Si uache na wapangaji. Kama no. Nafungia kwenye chumba changu. Sasa nyumba ikiwa kamba, sasa nyumba ikiwaka, hii nyumba yangu. Ina maana watoto watakuwa hawana pa kukaa, basi waungue. Nikirudi, kwa sababu nitakuwa sasa mimi naanza kuhangaika kujenga. Mungu atanipa watu wengine, lakini sasa hawezi kusema niwaache kwa mtu, haiwezekani. Unaona maisha ni mali.
Lakini Mzee Zahir, kwa kila kitu kwenye matibabu, kwenye nini kimeenda sawa na wala hakuna shida yoyote.
No, hamna shida. Hakuna wanasema wazungu malignant. Malignant malady hamna. Kitu kama kitu ugonjwa ndugu yani. Sina sukari au pressure au HIV, I don't have them. Ni ugonjwa tu nipata kama kawaida.
Anasema ni kwamba katika ugonjwa ambao sasa unaumwa na unajitahidi sasa kuja kwenye kurecover, hakuna shida yoyote ambayo inahitajika itatuliwe ili uweze kuwa sawa.
Inabidi kila wiki mtume mtu aniletee matunda na kunywa maziwa kila siku. Hivyo ndio vitu napata every day. Mwesa ananiletea maziwa. Sometimes kama tu hatunaanza matunda basi, lakini sometimes nanunua matunda. Nakula matunda sana. Kwa sababu kupata ile real energy. Yeah, basi niko fine.
Na vipi kuhusiana sasa na wanamuziki wengine, kwa sababu umeumwa na uko ndani na wengi walizoea kukuona kwenye mahoteli makubwa ukiimba na nini, kwenye ila muda wameshakuja.
Niliacha hoteli. Nilipumzika baada ya Maunda kufariki sasa mwaka mzima. Sifanyi kazi. Nilifanya kazi moja tu ya All Stars. Walikuja kuniomba nikakataa. Nikamuuliza Banana, baba, nenda at least utakapokaa na wenzako itakupa nguvu. Kweli nikatoka. Nikaenda kufanya mazoezi na wanamuziki wenzangu. Tukawa tunaimba imba, tunabishana. Tunafanya nini? Yeah. Namshukuru mwanamuziki kama Juma Kakele na mzee Wills yule wa Afro Sabini. Hao wazee walikuja kuniona Muhimbili na kuniombea dua karibu kila siku. Pale alikuwa anaruhusiwa tu, sijui wale walikuwa wanaingiaje, hata sijui. Alafu namshukuru Ramadhani Isa Kitenge wa Tabora Jazz, mmiliki wa Tabora Jazz, alikuwa anakuja kila siku mpaka hapa. Mpaka nimerudi nyumbani, mpaka nikamwambia napumzika sasa. Kwa sababu every day anakuja kuniona ananiombea dua. Ni kama mimi sasa siumwi, natakiwa nipate energy. Na energy natakiwa nianze mazoezi. Sasa kuna vifaa vyangu vingi vya mazoezi, unajua baada ya mimi kuwa hospitali, kuna watoto wakajaribu kusafisha sana muda. Sasa sijui kwa nini wakatoa mpaka makochi, sijui alijua faza ana ndanji. Maanake sasa we cameraman geuka huko uone. Hebu geuka huko. Haya. Yaani utashangaa mshikaji wangu nakuja hapa hamna hata makochi. Yameingizwa huko kwenye chumba cha theater yuko. Tuna home theater hapo. Kwa hiyo ndio vimeingizwa theater. Sana shangaa jamaa alifikiria nini. Lakini walitaka nyumba ya safi wakasafisha. Namshukuru sana Banana.
Wale ambaye alisafisha, nashukuru.
Na hapa mzee Banana unakaa peke yako?
Na sinakaa na mdogo wangu na mjukuu wangu. Yeye chumba chake anakaa kile cha Maunda, mimi nakaa hichi hapa chumba cha Banana. Ile pale kubwa ni theater ile ya sinema, tukitaka kuangalia sinema tukiwa familia. Tunaingia blika, tunataka kuangalia nyimbo zetu, tunaingia kule.
Mzee Zorro umesema kwamba uliamua kujipa likizo ya mwaka mzima kwa ajili ya kumwenzi Maunda.
Kwa sababu namwombea dua kila siku. I wanted a year. Sikuwa na tatizo, Banana yupo. Sipati matatizo ya chakula, na mimi sio mlevi, ndio matatizo yangu makubwa. Sipati matatizo ya umeme. Ya, niko fine. Namshukuru Mungu. I'm fine.
Mara mwisho wakati tulivyofanya interview wakati kipindi cha msiba wa Maunda, uliniambia kwamba yani baada ya msiba kumalizika, maana kumbuka ulisema unatafuta kitu kizuri kama nyimbo nzuri sana ya kumwenzi mtoto wako.
I will do that. Inakujaga automatic. Sio leo kama binti yangu Mungu atajalia kianza. One day I'll do that. Sio lazima. Na watoto wengi walikufa. Lakini nitamwimbia Maunda nyimbo. Na hao wengine nitawataja ndani. Watoto wangu wengi walikufa, hasa wa kike. Watoto wangu wa kike wamekufa wote. Sasa hivi na watoto wa kike ambao ni wajukuu. Shania ambaye ameolewa mwaka jana, na mtoto wa Bwana Banana anaitwa Angela, jina la marehemu mke wangu. Alafu nina Mwajuma mjukuu wangu ambaye naye yuko Sumbawanga, naye ana kitukuu changu, na Shania juzi kapata mtoto ambaye naye ni kitukuu changu. Kwa hiyo I'm getting old hapa ninavyo. Maana mama ananiambia kila ukizaliwa watoto wanachukua nguvu. So ameshaanza kuja na vitukuu, ndio maana kwa matatizo. Sijui yani, I don't know. Love you.
Okay. Mzee Zorro, basi kwa vile tukiwa tunaendelea kumalizia interview tusikuchoshe, na najua kwamba bado mimi napenda sauti yako kwa kweli, kwa sababu napenda nyimbo zako, nishakwambia toka zamani. Ningependa kidogo kama ipo nguvu nzuri basi waimbie angalau kidogo ili kidogo interview yetu ichangamke.
Usiweke mic karibu. Naweza kapasuka. Ulimwengu nayo taarifa hilo sahihi, na kila mwana historia anakubaliana nayo hiyo, kwamba toka alipoishi chini ya anga la nchi ya Misri, Cleopatra Malkia. Uko fine.
Cleopatra ilikuwa ni nyimbo nzuri sana, na hii uliimba kweli kutokana na huyo nani wa Misri, Malkia wa Misri, au uliwetengeneza?
Na niliimba kutokana na msichana kwa anaitwa Mariamu Machimkenda wa Mwanza. Alikuwa tu msichana mdogo, nimsaidia uno nataka kumpiga. Baadaye alinikaribisha kwao, nikaenda nikala. Baba akamwambia, sasa mbona unamwacha mtu kama huyo, unamwacha nje kaondoka? Makini usiku nikamrudisha na gari ya bendi mpaka pale. Walikuja kwenye mziki wetu kwa tunapiga kirumba. Nikaona vijana unajua watu wa Kisukuma. Mimi nimelelewa Mwanza. Na mimi nikashuka. Watoto wavuniona wakanijua, kwa sababu nilikuwa na bahati mbaya kule kwa mtu mmoja wa Kisukuma anaitwa Sande Masanja. Ilikuwa kama tumezaliwa baba moja moja. Hata wakati fulani kaja kunitembelea Dar es Salaam. Mama alishtuka sana. Sasa jamani, niibia mtoto mmoja nini? Kama mama asingekuibia, mimi nilizaliwa Njiti. Unajua actually mimi nilizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 1953. Lakini nilikuwa Njiti. Nilizaliwa pamoja na mamangu mmoja wa ukoo anaitwa Birehema Mwaka, mdogo wake na anko Kesi Mjinga, Kesi Jau, ambao yeye kwao kulikuwa mtaa wa Mafia na Kongo na Kipata. Sasa yeye tulipozaliwa tu akatoka. Kwa mimi nikabaki pale, mimi nikatoka tarehe 24 Aprili. Ilikuwa nitoke baada ya miezi mitatu, lakini nili develop tatizo la kupumua. Pumu sio. Basi ndo hivyo nikakaa tena, baba akaamua tarehe 24 ilipotoka. This is my birthday.
Kwa hiyo sasa yule msichana, yule baba yule msichana akamwambia kwa nini unamwacha aondoke?
Ya baada ya mimi tulimshusha na tukasubiri mpaka akaingia ndani. Akasema baba, wale wauni wanataka kunipiga wale watoto fulani na wajua. Wewe nitawatafuta, akamwambia sijali. Ikaweje sasa kuna kaka mmoja yule mzee yule wa Sambuluma yule anaitwa Zorro akaja akanitetea. Kumbe ni mtu wa mwanzo anamjua. Basi akaniachia nikakaa naye, nikasikiza muziki niko kwenye stage. Baadaye akanichukua na gari yake akarudisha. Sasa mbona usimkaribishe ndani? Baba, nimkaribishe mwanaume humu ndani atapona. Wewe ni mtoto, akamwambia yule ni mtu mzima. Basi kwa pili anifuata tukakaa sana guest. Ni kwa sababu nilikuwa siku napiga jioni kama saa 9. Tukaondoka tukaenda. Sio mbali kutoka pale nilipolala. Tukapanda pale, mimi mtoto wa Mwanza. Panda milima ile tukashuka. Nera tukaenda kuna Abwirwa. Kapiga beche. Siku ya mzee akanichukua na gari yao. Nilikuwa napiga Kigoma wanaita Igoma by night. Kule karibu na nini? Kuna kijiji kule mbele. Ndio nienda kupiga kule. Kwa hiyo wanipeleka akaniacha pale. Wakasema tumwache, nikamwambia huyu mdogo rudi naye. Sikumgusa, sikumharibu. Lakini nikatunga nyimbo kutokana siku ile ya mwisho alinipa picha. Utanikumbuka na hii. Sasa baadaye nikaangalia picha. Karembo sana. Ndio nikatunga picha Mariam Cleopatra.
Ukamtungia wimbo. Na sio kama anajua yeye.
Alijua.
Alijua.
Simtaja, niliimba nyimbo nikamtaja Malkia Cleopatra na uzuri wake na kila kitu. Baadaye nikamtaja Mariam Cleopatra. Kwa hiyo ni hadithi tu nilitengeneza, lakini Cleopatra alikuwa malkia wa Misri kweli. Alikuwa ni Hellenic Ptolemy wale. Ni ukoo wa Ptolemy wa Kigiriki.
Sasa baba, basi tukiwa tunaelekea mwishoni, labda ungeweza kuzungumza nini kuhusiana na mashabiki zako wanaofuatilia nyimbo zako, wanaofuatilia kila kitu kupitia wewe?
I'll be back. I will be back. Allah will, I'll be back. I'm okay, I'm fine. And napata huduma bora nyumbani. My kids care for me. I don't have any pressure, sifikirii lolote. Nafikiria muziki tu. I will be back.
Na sisi tunazidi kuombea Mzee Zorro.
Amen.
Mimi naomba nikushukuru sana Mzee Zorro, na tunakutakia, tunakuombea siku hadi siku basi uweze tena kurudi jukwani.
Asante sana.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo kama nilivyoweza kueleza nilikuwa kwa Mzee Zahir Zorro na tulikuja kumjulia hali kwa sababu alikuwa mgonjwa, na sasa hivi basi Mungu anaendelea kumpigania na anasema atarudi tena na atasimama tena. Kwa hiyo amewaomba mashabiki wake basi msubiri tu na muendelee kumuombea ili azidi kupata nguvu na aweze basi kuwaletea burudani ambazo mmezizoea. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema kupitia exclusive za Imelda Mtema. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Ansi Ulaya. Naomba uendelee kutizama Global TV. Asante.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.